Kama nia ni kusaidia vijana au nia ya kujisaidia wewe kupitia vijana. Kwa sababu unaweza kusema unasaidia watu, kumbe hauna lengo la kusaidia, unataka kutumia ile kujibrand wewe mwenyewe. Lakini nia ya kwanza thabiti ya kuona kama mimi ni lengo langu bwana, nilipofika hapa siwezi kusema nimefika mbali, lakini nafikiri mimi nimetoka mtaani, natakiwa niwasaidie watu wengine pia wafike. Kiacha hivyo pia unajua Wasafi ilivyoanzishwa ilianza kwanza kutengenezwa nguzo. Tengenezwa nguzo ya Wasafi kwa sababu ili mtu afike inahitaji michango ya tofauti tofauti, mawazo, mchango wa kihali na mali. Kuna nguzo Wasafi tengeneza nguzo, kuna Babtale, Kubwa Fela, kuna Salamu, kuna Makame na watu tofauti tofauti ambao wanachangia mawazo, kwa sababu unajua mziki ulivyo ni mawazo ya tofauti tofauti kwenye kushauriana kipi kinafaa. Baada ya hapo kushapata wasanii wazuri, kuna namna ya vitu pia kuelekezana. Unajua wasanii wengi sio kama wajui kuimba, wanajua kuimba. Ila kuna mtu kuimba na mtu kutoa hit. Kuna techniques ambazo sio kila mtu Mwenyezi Mungu ambariki anaweza kumpa mtu. Mbinu na namna ipi inaweza kuwa rahisi ya wewe kufanikiwa. Lakini ukiacha yote haya tunayafanya, sijui uwekezaji na nini, lakini kuna baraka za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpanga wa kila kitu. Inawezekana ukawa na nguzo umeweka, si una timu ya watu, una wasanii wazuri, ukawajifanya mwenyewe umewafundisha vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu asipokunjua na kukubariki waendelee, inakuwa ni ngumu sana. So sio kusema tuna akili sana, lakini tunashukuru baraka za Mwenyezi Mungu, na pengine ni yetu safi anaiona kwamba bwana sisi tamanio letu kama vijana kuona tunawezeshaje vijana wenzetu wengine mtaani nao waweze kujikomboa kimaisha.